Taarifa yake Louis Ndeu. Katika medani ya kimataifa, shirikisho la soka duniani FIFA limejipanga kwa kufanya mageuzi makubwa kabisa ya kuirekebisha shirikisho hilo baada ya kuwa na kashfa mbaya kabisa za rushwa ambazo hazijawahi kutokea, baada ya maafisa wengi kukumbwa na kashfa hizo akiwemo Sepp Blatter pamoja na Michel Platini, lakini sasa wanaazimia kufanya mageuzi makubwa. Kwa undani wa taarifa hii, kwa mara nyingine tena Louis Sendeu anarejea hapa.
Kamati kuu ya shirikisho la soka duniani FIFA limeidhinisha mabadiliko yanayotarajiwa kufufua hadhi ya shirikisho hilo lililokumbwa na kashfa nyingi ikiwemo ya rushwa. Katika mkutano huo wa kamati kuu iliyokuwa ikiongozwa na kaimu mwenyekiti wa shirikisho la soka duniani FIFA Issa Hayatou, akiwemo mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko hayo Franco Karat. Mapendekezo hayo yaliyoidhinishwa wakati wa mkutano wa kamati hiyo mjini Zurich imejumuisha sheria inayotaka rais wa shirikisho hilo na maofisa wake wakuu kuongoza kwa kipindi kisichozidi miaka 12. Kamati hiyo imeagiza ufanyike uchunguzi wa kina kuhusiana na maadili ya maofisa wa shirikisho hilo. Wakati hayo yakiendelea, mwendesha mashtaka nchini Marekani ametangaza mashtaka mapya dhidi ya maofisa wapatao 16 wa shirikisho la kandanda duniani FIFA kwa kuhusika na tuhuma za rushwa baada ya uchunguzi ndani ya shirikisho hilo. Walioshtakiwa ni pamoja na maofisa wa ngazi za juu wa kamati ya uongozi wanaoongoza hivi sasa na wale waliostaafu akiwemo rais wa chama cha soka cha Honduras Rafael Callejas. Awali maofisa wa polisi mjini Zurich waliwakamata manaibu wawili wa rais wa shirikisho hilo kama sehemu ya uchunguzi wao kuhusiana na madai ya ufisadi na hongo.